Tutasoma kitabu kile cha Zaburi. Tutasoma kwenye sura ya 46. Tutaanzia mstari wa kwanza, tutaenda mbele kidogo pale. Maandiko anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu karibu, Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Baba Mungu uliye hai, wewe uliye mfalme wa mbingu na nchi, ambaye kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaishi, tunakwenda. Umetusaidia, tumekusanyika nyumbani mwako sahihi. Baba, tunakupazia sauti kwa ajili ya kukushukuru. Ni wewe tu Bwana uliyetenda haya, sio akili zetu wala si jitihada zetu, bali ni mkono wako Mungu wetu umetenda. Umetusaidia. Shetani alikuwa na hasira, watu wengi anashangaa, hata sasa bado wanaishi, wamemponyokaje? Anashangaa. Aliwategea mitego wengi, aliweka ajali. Baba, umetusaidia sote tu hai. Ninakushukuru Mungu kwa matendo makuu. Umeturuhusu tuendelee kufurahi. Tunayo furaha, maana hatuna habari mbaya miongoni mwa zile zilizokusudiwa na mwovu. Tunafurahi Mungu, sante umetuleta nyumbani mwako. Masikio yetu yako tayari kusikia sawasawa na moyo ulivyojitayarisha. Nena nasi sahihi tunapoenda kuwasiliana nawe, mawasiliano na yafunuliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, umetupa mvua, lakini kama kuna namna itaongezeka hata kuathiri ibada hii, tunaomba uibalance kwa jina la Yesu Kristo. Asante, umesikia ombi letu juu ya mvua. Tunaombea watu wote, wengine wanatufuatilia kutoka mabara yote ulimwenguni. Ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Unapofuatana nasi Mungu, wale ambao wanaweza kuelewa Kiswahili, Baba nena nao, sema nao asubuhi hii. Ni asubuhi njema, we are happy of having this morning. Kwa jina la Yesu Kristo, nitumie kama chombo Bwana, kwa sauti, kwa mafunuo, macho yanayoona. Baba Mungu, zungumza na mkutano huu, zungumza na kila mmoja. Asibaki mtu aliye na mateso, asibaki mtu aliye na jambo ambalo haukulishughulikia. You are here for us. Baba, ninakutukuza. Asante kwa sababu upo nasi kwa ajili ya kutuhudumia. Ninafurahi maana mbingu zimefunguka tayari. Karibu Bwana, na sisi tuko tayari. Uwepo wako ni pamoja nasi. Utukufu na heshima upewe wewe, maana umestahili. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Hapa neno limeongelewa, lakini kuna maelezo mengine yameeleza kule mbele kwamba ijapo tetemeka nchi, japo tetemeka milima na kutikisika, walio wa Mungu hawataogopa. Na pale kuna maelezo panasema kipo kijito ambacho kimetulia pale, maji yake yanaufurahisha maskani ya Mungu. Pale maana yake ni kwamba Mungu anaongelea mtu au Mtu mwenye haki ambaye anamfurahisha Mungu mbinguni. Mungu anapomwona mtu kama huyo anafurahishwa naye. Ni kweli kuna majanga, mateso na mambo mengi, lakini akitazama duniani anasema ninaona mto wenye maji mazuri. Maana yake ni mfano wa mtu mwenye haki, mwenye tabia njema. Anasema ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapo pepesuka milima kwa kiburi chake. Mstari wa 4, kuna mto ambao vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Hiyo ni report juu ya namna ambavyo kunaweza kutokea dhoruba mbalimbali, na kama ilivyo leo katika maisha yenu, dhoruba mbalimbali, mawimbi mengi, ambavyo vyote lengo lake ni kumondoa mtu kwenye lamani, lakini sivyo tu, ni kumwangamiza mtu. Tunaposema kuangamizwa, si lazima kufa, lakini kuangamiza mtu inahusisha kuangamiza kazi zake, inahusisha kuangamiza vitu anavyovitegemea. Unajua, wakati Ayubu akiwa kwenye mateso, adui alikuwa amekusudia kumwangamiza. Ndiyo maana alipoenda kwa Mungu akidai, kwa nini mtu huyu kila tunapomwendea tunaona umemzingira? Tunaona amezingirwa, haingiriki. Maana yake alikuwa anamdai. Mungu akamruhusu akamwambia, nimekuruhusu nenda, lakini roho yake usiguse. Unajua ajenda yake ilikuwa ni ajenda ya kuangamiza. Ajenda yake imebakia hivyo hata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10 nasema, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Hiyo ndiyo ajenda. Mungu akamruhusu akamwambia nenda, lakini umewekewa masharti, roho yake usiguse. Kwa hiyo alienda, alikuwa na mpango wa kumwangamiza mzima mzima. Kwa nini ameambiwa roho asiguse? Kwa nini asiahirishe? Kama roho yake sitagusa, kwa nini niendelee kwenda? Maana nitamwangamizaje? Lakini ajenda yake ilikuwa ni kumfuta yeye pamoja na alivyo navyo, kufuta kumbukumbu lake, kufuta watoto wake. Na kila alipojaribu kupitia kwa watoto, Biblia inatuambia watoto wa Ayubu walikuwa wanaombewa, walikuwa wanatolewa na sadaka pia. Maandiko anasema Ayubu alikuwa anatoa sadaka, anaambatanisha na maombi. Anasema inawezekana wanangu wanaweza kuwa wametenda dhambi, pengine katika mizunguko yao au wanapokuwa mbali na mimi, maana nikiwasikia wanaweza kujitahidi wakaonekana wema, lakini wakiwa mbali nami wanafanya nini? Kwa hiyo akawatolea sadaka. Kama singelifanya hivyo, maana yake ni kwamba wangetenda dhambi, na unajua mwenye dhambi ni shetani. Kwa hiyo angewekeza dhambi kwao, angewakosesha wale watu, angekuwa anaanza kuua ushuhuda taratibu, anaangamiza ushuhuda wao, ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, angekuwa anauangamiza taratibu. Haleluya! Siku za leo kuna watu shetani alikaa chini akaweka mipango yenye mikakati madhubuti ambayo anajua ni lazima nitafanikiwa, na kama nitashindwa upande huu, maanake nitafanya namna nyingine. Kama una watoto, amepiga hesabu juu ya kazi ulizonazo, amepiga hesabu juu ya ndoa ulionayo, amepiga hesabu juu ya namna tulivyo. Kwa hiyo sasa lazima wanapiga maeneo mbalimbali. Hata unavyoona hasara zinaingia kwenye kazi, ajenda ya adui si tu biashara, ajenda ya adui ni wewe. Anapokushika anapiga biashara tu, lengo lake tu akuvuruge. Kwa sababu anaangalia kila mara, anaona kama umesimama na Mungu, kila mara anaona kama huguswi kirahisi. Kwa sasa inabidi apige biashara ili akuyumbishe, ikiwezekana aanze kukosea hata kuongea. Kwa sababu kwa Ayubu unaona wakati shetani amemvuruga, lakini Ayubu bado pamoja na kuguswa vitu vyake havurugwi. Alikuwa na kauli njema sana, anasema mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu bila kitu, na ninajua siku nitakapoondoka nitaondoka bila kitu. Kwa hiyo pamoja na kwamba vitu vyangu vimeguswa, vitu vyangu vimeangamizwa, hivyo haviondoi Mungu kubaki kuwa Mungu.
Sema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Haleluya. Mungu anatafuta mtu ambaye daima anabaki kumtukuza. Hata kama una njaa unabaki kumtukuza. Hata kama umeonewa unabaki kumtukuza. Hivyo ndivyo walivyofanya kina Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Unajua wamekamatwa, wamepigwa, wamevuliwa nguo, wameonewa. Ilikuwa ni rahisi sana kibinadamu kuwalani watu kama hao. Ilikuwa ni rahisi sana ukiwa gerezani kuendelea kuwawaza wao. Lakini mtu wa Mungu Paulo pamoja na Sila hawakuona sababu ya kuwabeba waliowaumiza, badala yake waliona sababu ya kumbeba Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Haleluya. Moja ya vitu vinavyotutesa leo, tuko duniani, Mungu ana mawazo mema juu yetu, Mungu ana mipango mizuri juu yetu, Mungu amepanga utimilifu juu yetu, lakini adui anapoona ya kwamba tutapata na Mungu atapata utukufu, lazima kuna namna adui anainua watu wanaoweza kuhusika kutuumiza kwenye maisha, na watu badala ya kuendelea kumbeba Mungu wanabeba watu, na wale watu wanachukua nafasi ya Mungu. Unashangaa mtu hawezi kula chakula kwa sababu ameumizwa na watu wamesema nini. Mungu anataka mtu anayeumia kazi yake inapokuwa imetetereka, kazi yake inapokuwa imeyumba. Kamwe usiumie kwa sababu watu wamekuumiza. Yuko Mungu mwenye uweza. Haleluya. Wakati Paulo na Sila wanakamatwa, Mungu alikuwepo, sio? Mungu alikuwepo na Mungu aliona, si kwamba hakuwepo. Aliliacha kwa makusudi, inawezekana lilikuwa ni jaribu lao. Lakini Paulo na Sila wakiwa gerezani, pamoja na kwamba wameumizwa, wamefungwa, lakini wakaambiana muda wetu wa kuomba umefika, muda wetu wa kumsifu Mungu umefika. Wakaanza kumsifu Mungu. Biblia inasema na wale wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Maana yake ni kwamba hawakujua siri ya hao watu, na walionekana kama vile wana matatizo. Haiwezekani uko gerezani umeumia, halafu waliokuweka ndani pia umejua jinsi walivyokutesa, eti leo unaendelea kumtukuza Mungu. Inaonekana kama ni jambo la ajabu sana. Hivyo ndivyo walivyofanya kina Paulo na Sila. Na kwa sababu waliamua kumtunza Mungu kwenye mioyo na kumpa heshima bila kuathiriwa na kitu chochote, Biblia inasema milango ya gereza ikafanyaje? Ikafunguka. Na kupa siri, milango iliyokufunga ambayo umefungiwa huwezi kutoka, mengine itatoka kwa kuongeza heshima kwa Mungu aliye hai. Maana Mungu wako ukuu wake utakapoonekana, mapepo wanaosimamia ile milango hawatakaa hapo. Mungu ataagiza radi ya kuwapiga, kwa hiyo milango itafunguka yenyewe. Naongea na mtu jioni ya leo, mimi sijui geti lililo mbele yako lina namna gani, sijui, lakini nataka nikwambie uliyeko hapa unayenifuatilia kwenye mtandao na watu wengine mko hapa, sijui ni kwa namna gani lango limesimama hapo na limeshindwa kukuachia. Kila ukitazama huoni njia, but I want to tell you that God is going to open it. Kwa sababu mapepo yaliyopo ni lazima atapigwa na Mungu aliye hai. Yako mapepo mengine hatuwezi kuyapiga sisi, mengine Bwana amesema nitapigana mwenyewe na wewe utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya mambo yanayotutesa kwenye maisha ni kuvurugwa kwenye akili. Unajua tukitaka kumuua nyoka unapiga kichwa. Na shetani mara nyingi ametuua kwenye kichwa. Ametujazia taarifa mbaya, ametujazia makorokoro mengi, mambo ya madeni kwenye kichwa, mambo ya kodi kwenye kichwa, sijui mambo ya watoto kwenye kichwa. Kwa hiyo kichwa kimechanganyikiwa, ndiyo maana mtu hawezi kuomba. Lakini siku ya leo ni siku ya kuhuishwa. Today is the day of restoration. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati shetani anapiga mahesabu juu ya Ayubu, akaona huyu namuwezaje, akaanza kujaribu taratibu ili angalau apige watoto. Lakini Ayubu alikuwa macho, kila kiomba anatoa na sadaka kwa ajili yao, anawataja mbele za Mungu. Shetani akaona siwezi mtu huyu, nikimwendea mwenyewe hawezekani, nikiwaendea watoto nakuta ulinzi unashangaza. Kwa hiyo alikuwa na mpango mara nyingi. Kwa hiyo kuangamizwa maana yake ni kwamba shetani anaweza kukupangia kukuangamiza wewe, lakini akaanza kukuangamiza taratibu. Na ndio maana wengi wameshaanza kuangamizwa taratibu. Kuna watu wengi saizi wana maumivu juu ya maisha yao. Kuna watu wengi ukiongea naye lazima awe na kitu cha kusimulia, maanake shetani ameshaanza kukuangamiza taratibu. Haleluya!
Mwingine ananiambia kitu changu kimeibiwa. Kama kuna jambo limeibiwa, manake ni mwanzo, baada hapo kuna kitu kinafuata. Mwingine akaniambia, sio nani aliniambia ameota, anasema kuna kitu changu nimeota kimeibiwa, manake hiyo ni picha ya rohoni, kuna kitu kinawindwa bado, anataka kuiba, maana ndio mpango wake, lakini ni katika kutekeleza ajenda ya kuangamiza mtu. Nataka nikwambie, tulio na Mungu hatuangamii kamwe. Yuko Mungu wa kutuokoa, hatuangamii kamwe. Ongeza makofi na kelele nyingi kwa Bwana, sema hatuangamii kamwe, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Anasema kwamba hata kama kutakuwa na milima inapepesuka, sijui hali inakuwaje, lakini kuna mto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 mzuri sana, anasema kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Kwa hiyo kama kuna mto ambaye vijito vyake vinamfurahisha Mungu, mtu huyu hawezi kuangamia. Ndiyo maana tutapita katika moto hatuangamii, tutapita katika maji mengi hatuangamii, tutabaki salama ikiwa vijito vyetu vinafurahisha mji wa Mungu. Vijito vyetu ni nini? Matendo yetu, tabia zetu. Geukie jirani yako muulize, kijito chako kina maji ya namna gani? Kijito chako. Kijito chako kikifikia mtu kinamuua, au kikifikia mtu anafurahi? Na kama kifurahi, mbinguni wanafurahi pia. Kuna kijito, kuna mto ambao vijito vyake vinafurahisha mji wa Mungu. Sijui kwa habari yako wewe. Haleluya. Kwa shetani akipanga maangamizi anaanza taratibu, kama ambavyo wenyewe mlishaanza kuangamizwa angamizwa hivi, lakini nataka nikwambie amechelewa. Kama leo bado naishi, amechelewa. Katika Amosi sura 3 mstari wa 12 anasema kama vile mchungaji apokonyavyo kinywani mwa simba kipande cha sikio au kipande cha mguu, ndivyo Bwana atakavyowapokonya watu wake. Haleluya. Kumbe kuna wakati adui anakumeza taratibu, anakumeza taratibu mpaka nakurudisha kijijini. Maana nasema sasa kila kitu nimekaa nimeshindwa, unaanza kwenda kwenye mkopo una. Maana watu wanakuja wanapiga picha makochi, wanapiga picha friji na nini, mpaka godoro, kitanda, vyote unabaki unavilalia, lakini si vyako, walishachukua watu. Ili ukishindwa deni wanakuja kubeba vile vitu. Halafu baadaye unaona wakishabeba vile vitu ndio kuangamizwa kumeanza, kunaendelea hivyo. Wakishamaliza hapo unaanza kukosa na ada ya kuwapa watoto kwenda shule, anaendelea kukuangamiza hivyo ujue. Taratibu namna hiyo. Baadaye unaanza kwenda kwa mtu, jamani naomba mnipe unga, nina shati nauza. Shati la 20,000, unasema mimi hata ukinipa 500 tu mimi nakuachia. Ndio unaangamizwa hivyo. Mwisho wa siku naambia jamani naomba mchango, naenda nyumbani. Maana yake umeangamizwa Dar es Salaam, halafu unaenda nyumbani. Watu wengi wanarudi kijijini, wanasema labda nirudi kijijini, labda kwa sababu mimi ni mkulima nirudi tu nikalime. Na kuambia hivi, ukishaangamizwa Dar es Salaam, hata ukirudi kijijini huwezi kutoka, kwa sababu Mungu amesema kama yuko mtu anayemfurahisha, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, halafu litabarikiwa kabla kukandia. Kwa hiyo utakuwa blessed one even if you are in town, even if you are in village. Ukiwa kijijini, ukiwa mjini, unabarikiwa. Shetani akianza kufanya hivyo, maana anaanza kukublock kule mjini ambako Mungu alisema unaangamizwa, huna chochote, unarudi kijijini na mikono kichwani. Lakini nataka nikwambie, mtu wa mjini anapotokea kijijini, watu wa kijijini wakimuona wanatarajia kitu kwako. Unaamini hayo? Ukishaingia kijijini lazima watu wanatarajia. Watu wengine wanaambiwa una habari, mtoto wa fulani ameingia. Unashangaa mtu anakuja sasa, mimi nilikuwa naenda shamba nikaona ngoja tu niailishe nije nimuone mgeni. Maana yake nini? Anatarajia kitu. Nikamsikia mtu mmoja anasema, kwa hiyo naweza nikapata taka sabuni? Sema ndio, usijali. Sasa yule mtu alikuwa amechange 1000 moja mpya, 2000 mbili mpya, 5000 tano mpya, amezigrade 10,000 10,000 mpya. Kwa alikuwa anaangalia huyu ni mtoto, anampa 1000 mpya kama kisu hivi. Mtoto anashangilia mpaka anaenda kuonyesha wenzake. Nani kakupa fulani? Wanakuja 100 pale na wote wanataka wapewe. Akija mtu mzima labda anasalimia, baadaye anamwambia bibi, hii hapo utanunua chumvi ka 10,000 mpya au 5,000 mpya. Yaani bibi mpaka anapiga magoti kabisa, anatoa machozi. Kwa nini? Mtu katoka Dar es Salaam.
Na mikono, unarudi na mikono kichwani namna hii. Lazima tukatae hii, maana ni watu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inasema kama mtatii mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa na vijijini. Ukiamua kukanda uze chapati lazima zikubali. Ukiamua kuuza karanga lazima zikubali. Any business that you are going to choose must agree in the name of Jesus. Biashara yote utakayochagua ni lazima ikubali, ni lazima ifanikiwe. Leo tuna maombi ya kuondoa password kwenye biashara yetu, tuna maombi ya kuondoa password kwenye ndoa zetu, tuna maombi ya kuondoa password kwenye kila kitu chetu. Hatukubali kuwa na password kwenye vitu vyetu. Lazima tuwe na password za mbinguni. Shetani akija akute vimefungwa aweze kutuvuruga sisi. Tuna maombi, lazima tuweke password kwenye maeneo yetu ya kazi. Sio rahisi wachawi wanakuja kuzoa udongo hapo eti wananiathiri. Kama ni udongo wa bebe, lakini hawataniathiri. Lazima niwe na password. Haleluya, haleluya. Na kwa bahati nzuri password imeshatengenezwa. Wale ambao wanafahamu, huu ni mwezi wa tafakari juu ya mateso ya Yesu Kristo, ambayo alipokuja kutuokoa ilibidi afikie muda aende pale msalabani. Pale msalabani, nataka nikwambie, hapo ndipo password ilipotengenezwa. Haleluya. Anasema amekuja kwa wale ambao wameonewa. Biblia inaeleza wazi kwenye kitabu cha Isaya, anasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Haleluya. Kwa hiyo pale ndipo ilitengenezwa password. Walipogonga msumari walikuwa anawekewa, inatengenezwa password. Anachoma mkuki, inatengenezwa password. Password inazidi kuongezeka. Kwa hiyo leo mimi na wewe ili tuwe salama, hata kama maadui wamesema, hata kama maadui wamepanga, kinachotufanya tuwe salama ni password tulio nayo. Mwambie jirani yako, hakikisha unayo password. Binafsi ninayo password, niko salama. Haleluya. Nakumbuka siku moja nikiwa kijijini kwa kina Enoki, wachawi walinikalia kikao na wakatuma makombora mazito ili waniangamize. Nikasikia kitu kimetua kwenye ubavu hivi, alafu kingine kimetua kwenye kifua hivi, nikasikia hali ni mbaya. Lakini nikamwambia mama mchungaji siku zile, nikamwambia kwenye budget ya usiku wasiniweke, mimi nina maombi ya dharura. Unajua kuna maombi ya emergency. Haleluya. Nikaweka emergency, nikaanza maombi ule usiku, nikaendelea kuomba mpaka ule mchana. Baadaye nikaona nimeomba mpaka sasa, ule mlango nilikuwa nimefunga ka upenyo kadogo tu, na kwa hiyo ni giza ule mlango. Baadaye kama saa 7 nilishangaa, nimeomba mpaka akili si imekuwaje, kama nina usingizi, kama niko macho. Nikaona ghafla giza limeongezeka, halafu umeingia mwanga mkubwa unaozidi mwanga ulioko pale, unazidi mwanga wa mchana nakwambia. Halafu nikaona mtu anaingia mweupe, nywele nyeupe, halafu ana macho anamulika kama tochi zenye ukali mno. Yule mtu akanisogelea taratibu taratibu, akasimama pamoja nami, ana uso wa tabasamu, akaniambia, nimekuona una hofu. Nikamwambia ndio, kwa sababu ya hali uliyoiona nina hofu. Akaniambia, nimekuja nikwambie usiogope, usiogope, tuko kazini. Mimi ni mkuu wa makamanda ambao wako kazini kwa ajili yako. Usiogope, endelea na kazi tuliyokutuma hapa, tuko pamoja na wewe, unalindwa, uko salama. Nilifurahi sana, ndipo nilijua kumbe ukiwa na password ya mbinguni, hata kama utishwe namna gani, utabaki salama tu. Na leo mwambie jirani yako, je, unao password? Kwa hiyo kumbe kukiwa na password wakati wote uko salama. Kukiwa na password wakati wote, adui si kwamba hakutafuti, vishindo vyake si kwamba havisikiki, lakini furaha kubwa ni kwamba kama iko password tuko salama. Haleluya. Andiko zuri linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, ni kimbilio na msaada upatikanao wakati wa mateso. Hakuna kitu kizuri kuwa na Mungu. Kuwa na Mungu ni raha. Binafsi nisingekuwa na Mungu wala nisingekuwepo. Miaka mingi shetani amekuwa akinitafuta tafuta, lakini nakumbuka kuna wakati niliugua ugonjwa mbaya sana. Nikaugua mno siku zile. Na kabla ya hapo nilikuwa na ugonjwa mwingine ambao walisema huruhusiwi kula chakula chenye kiungo, kwa maana ya chumvi, kwa maana ya sukari, chochote ule hivyo hivyo bila nini?
Bila kuunga chochote. Huo ugonjwa nimeumwa, sio kama nakudanganya. Nilikuwa na ugonjwa huo. Lakini atukuzwe Mungu ameniponya. Naweza kunywa soda leo, naweza kula chochote. I am safe. Nafurahia kuwa na Mungu. Wewe unayenitazama kwenye mtandao, changamka, mjie Mungu leo. Mungu ni mzuri. Wenzio tulio kwa Mungu tuna enjoy. Haleluya. Raha sana. Mimi nashangaa mnaosali hapo mnacheza na Mungu. Eti mnashindwa kutunza Mungu, mnashindwa kutafakari Mungu, mnashindwa kuomba Mungu, eti mnapata muda wa umbea. Wewe unapata wapi ujasiri huo? Kwa Mungu sio mahali pa umbea. Kama watu wangepajua kwa Mungu ni mahali pazuri. Ni sawa na mtu anayefanya kazi ya umbea akiwa shuleni. Kama mtu anayefanya kazi ya umbea akiwa mgodini, wenzio wanachukua dhahabu, wewe unakalia mdomo tu. Wakati wenzio wanaanza kuenjoy, wewe utavuna ulichopanda. Ni kanuni ya Biblia. Kila mtu atavuna alichopanda. Panda vizuri leo. Shike mkono jirani yako mwambie panda vizuri leo. Hallelujah. Because your yesterday is bad, use your today to be the yesterday of your tomorrow. Hallelujah. Msemo umeeleweka? Your yesterday is bad indeed, but use your today, it will be the yesterday of your tomorrow. Haijalishi jana tulikoseaje, but leo iwe siku ya kurekebisha, maana leo itakuwa kesho, itakuwa jana ya kesho. Kwa hiyo tutavuna tulichopanda kama hatukupanda vizuri. Leo ni siku ya kupanda. Hallelujah. Today is the day. Today is the day. So let us be prepared. Tuwe tayari kwa sababu kesho tutavuna. Wale walioandikiwa kufa leo, nataka nikwambie hautakufa. Unaondoka hapo ukiwa na password. Sasa tunza password yako. Tunza password yako. Mshike mwenzio mkono mwambie tunza password yako. Usalama wako uko kwenye password, rafiki yangu. Kuna watu wengi wana pesa benki. Kila siku naona message zinakuja, tunza password, usimpe mtu mwingine. Watu wana hela kwenye M-Pesa, zinakuja message, password yako, usimpe mtu mwingine. Keep your password. Kinachowatesa watu ni kwamba wanatoa password. Wengi waliotoa password hawakubakia salama. Unapenda nikwambie mfano? Iko mifano ya watu wengi, lakini nataka nichukue mtu mmoja. Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa ni maarufu sana. Mtu huyo anaitwa Samson. Biblia inasema mtu huyo alikuwa ni mnadhiri toka tumboni mwa mama yake. Mnadhiri, somebody whom God has prepared something through him. Ni mtu ambaye Mungu ameandaa kitu kupitia yeye. Ni mtu maalumu, na ndiyo maana ukiwa maalum ujue nafasi yako. Halo. Yule mtu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na katika kumlea walipewa namna watakavyomlea, walipewa namna ambavyo watakaa naye, na yeye alikuwa akijua maelekezo waliompa. Wakamwambia, ukitaka kuoa usioe mke wa kigeni, ukitaka kuoa wewe ni Mwebrania, lazima uoe kwa Waebrania wenzio. Hayo mambo alikuwa nayo vizuri sana, lakini siku moja akaingiwa na wazo alipoona wanawake wazuri wa Kifilisti, akasema, kwani kuna shida gani? Mbona hawa nao ni wa Mungu tu, hata kama sio Waebrania, lakini wanapua kama mtu, lakini wana macho kama mtu, wengi wanaweza kuoga kama mtu kuzidi hata Waebrania. Kwa hiyo wasinipe masharti, kwani kuna dhambi gani? Kama ningezini ingekuwa shida, lakini mimi sina mpango wa kuzini, bali mpango wangu ni kuoa. Hao wazazi wamesema, lakini mimi nina maamuzi yangu, na mimi ni mtu mzima, siingiliwi, nina maamuzi, nataka nioe. Alipokaona Kadelila, moyo wake ukanasa, maana alishakusudia. Alipotazama kanavyotembea, alishindwa kujingatua pale, akakachukua kakawa kamke kale kamke kale. Unajua wale Wafilisti siku zote walikuwa ni maadui wa Waebrania. Kwa hiyo walichokifanya, wakamtumia Delila kuwawakilisha Wafilisti. Kwa hiyo Delila akiwa nyumbani kwa Samsoni, maana yake Wafilisti wako nyumbani mwake pale. Uwepo wa Wafilisti ndani ya chumba cha Samsoni uko pale kupitia Delila, maana ndiyo agenti wao, maana ndiyo balozi wao. Wakiwa na jambo la kutaka kumfikishia Samsoni, wakiwa na ajenda ya kumdhuru Samsoni Mwebrania, hawawezi kumfikia yeye, bali wanaye agenti wao anaitwa Delila. Yule Delila akiwa pale aliweza kukaa vizuri, maana hakufanya kosa, alifanya kazi ya uwakilishi vizuri, akiwawakilisha wale Wafilisti. Wale Wafilisti walikuwa wanaonekana wanacheka, lakini wana ajenda mbaya. Kama Ilivyo leo, wako watu wanacheka na wewe lakini wana ajenda mbaya. Mimi nimeona hata wachawi, hata kama wana ajenda na wewe, lakini wanaweza kucheka, wanaweza kuonekana ni wazuri. Nataka nikwambie, sio kila anayecheka na wewe ni rafiki. Kaa naye kwa akili. Nimeshakufundisha namna ya kuwa salama katikati ya uharibifu. Usijiachie barabara kwa kila mtu anayekuchekea, maana wengine sio rafiki, wengine sio ndugu zako, wengine wanataka kuchekee ili ufunguke wakuue. Ndivyo sasa Delila alivyokuwa pale kwa Samson. Wale watu wanacheka sawa, wale watu wanaongea naye sawa, lakini wakiona nafasi wanampa siri, wanamwambia wewe Delila usifanye kosa, tunamtaka huyu Samsoni, huyu mnadhiri wa Mungu tunamtaka, maana huyu akiwepo sisi hatuna amani. Unajua ajenda ya shetani kila siku, hawana raha wakiona yuko mwinjilisti mmoja anapiga injili sawasawa, hawana raha wakiona mtu mmoja anasapoti injili sawasawa, hawana raha wakiona mtu anatoa sadaka sawasawa, hawana raha wakiona kuna mtu ni mwombaji sawasawa, hawana raha. Wanatumia ajenti wao, maana hawana raha. Walipata shida wakimwona Samsoni ni Mwebrania, hawana raha, wanataka wapate raha mpaka wamemwangamiza. Wanamfikiaje? Wanatumia Delila. Unataka nikwambie walivyofanya wakati wakiongea na Delila? Delila wanamwambia jaribu kutumia kila mbinu, ongea naye. Wakati wanamwambia aongee na mume wake Samsoni, na yule Delila hakufanya kosa, alikuwa anajua kudeka vizuri, maana anawinda roho ya Samsoni, anajaribu kujifanya mpole, mnyenyekevu wa viwango vya tofauti, maana ajenda aliyokuwa nayo ni kumwangamiza Samsoni. Ninayo habari njema leo, kwa sababu hapa ulipo wewe ni mnadhiri wa Bwana. Mungu amekuleta hapa sio kwa bahati mbaya, Mungu amekuleta kwa kazi maalum. Oh, mtu mmoja angenielewa, you are here for the purpose of God. Haujaja tu hivi hivi, Mungu amekuleta kwa kusudi. Sijajua kama kuna mtu anaelewa. Inawezekana mapito unayopitia, inawezekana hali unazokutana nazo, unaweza ukasema mimi mbona nimeachwa, mimi mbona kama si chochote. Nataka nikwambie, acha hayo maneno, wewe ni chochote. Zaidi ya hapo wewe ni mtu muhimu, zaidi ya hapo wewe ni mtu maarufu. Oh, familia yako inakusubiri, familia yako inakusubiri, ndugu zako wanakusubiri. Oh, you are somebody. Mungu ameweka kitu ndani, ndiyo maana tunapiga kelele. Bwana ameniambia paza sauti, piga kelele, usinyamaze, ongea na watu hawa. Hata kama wanakasirika, mara nyingine wanaweza kukukalia kikao, wanaweza kukuchefua, lakini simama waambie, nina ajenda nao. Kabla shetani hajakuangamiza, Mungu ana jambo na wewe, Mungu ana jambo na wewe, Mungu ana jambo na wewe. Najua unakula matembele, lakini Mungu ana jambo na wewe. Sijui kama mtu anaelewa. Mungu ana jambo na wewe, Mungu ana jambo na wewe. Ungeniangalia miaka kadhaa iliyopita ukaniona na leo, ungekataa, ungesema huyu siye, ungesema huyu siye, lakini ni kwa sababu Bwana alikuwa na jambo na mimi. Bwana na jambo na wewe, Bwana na jambo na wewe, Bwana na jambo na wewe. Shika mkono jirani yako, mwambie Bwana na ana jambo na wewe. Glory to God, glory to God. Wakati Mungu ana mpango na Samson, Wafilisti walikuwa na mpango naye, hawakuona raha hata kidogo. Samson anaishi. Samson akitoka kutembea tembea, walikuwa wanamtafuta, lakini wakati mwingine wanajitosa, wanasema labda tumvamie tu. Lakini Samsoni alikuwa na nguvu za Bwana, akigeuza mkono tu namna hii, watu kadhaa wanaanguka. He was a very strong man, alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Nataka nikwambie leo, Bwana anaenda kuachilia nguvu ndani, ili adui akifanya lolote anapigwa sio pepo moja, wanapigwa sio mapepo saba, wanapigwa sio mapepo 700, wanapigwa sio mapepo 7,000, bali mamilioni ya majini yanaenda kuanguka leo. Glory to God, glory to God. Sasa yule Delila hajafanya kosa. Wale Wafilisti wanamtaka Samson, wakamwambia wewe usifanye kosa, hakikisha unatimiza kazi yako. Yule Delila akaona kushindana na mume wake kwa nguvu hawezi, maana Samsoni ni jitu lenye nguvu, hawezekani kirahisi. Kwa hiyo kitu ambacho Delila alikitumia ili kumpata Samsoni sawa sawa na walivyomwagiza, wakamwambia mwambie akupe password yake. Kama akitoa password tunamaliza.
Haleluya. Inawezekana kwenye Biblia usilione hilo, lakini ukisoma utaona. Maana kwa habari ya nguvu hakuna mtu wa kukabiliana naye. Ni mtu anatisha na maguvu, hakuna mfano. Kwa hiyo tunamwezaje? Mnong'oneze, mwambie, legea kwa namna ambavyo atajiachia, akupe password yake. Yule Delila akaongea naye. Baadaye Samson akatoa password ambayo sio, akajaribu hivyo. Walivyokuja wale jamaa wakatandikwa, wakamwambia wewe, hajakwambia sasa, endelea kuongea naye mpaka kakadeka kanasema, usiponiambia basi utakuwa unipendi. Password maana yake ni neno la siri. Halo? Neno ambalo unatakiwa kulijua peke yako, hiyo ndiyo password. Kwa hiyo akasema inawezekana unipendi, mbona ulinidanganya? Mtu akitaka kukuweza anafanyaje? Maana kitu walichoamini ni kwamba huyu mtu ana nguvu, huyu mtu hawezekani, hawezekani. Lakini anawezekana kama tukijua siri. Kuna neno la siri ambalo, yani kuna siri katika hizi nguvu walizo nazo. Kama mtu akijua neno la siri, huyu mtu anawezekana. Kwa hiyo akamuuliza, baadaye akampa password. Akasema mimi nywele zangu nazoziona tangu nimezaliwa hazijawahi kukatwa, na kama ikatokea nikakatwa nywele, hapo ni kukamata kuku, sio tu aliyenyeshewa, bali aliyelala nje kwenye baridi kali, hawezi hata kujitetea, unakamata kama panzi tu. Akamwambia ni sahihi? Akamwambia ndio. Kwa hiyo walipolala usiku, jamaa akafunga zile nywele akazishevu vizuri, ni upara. Wale jamaa walipokuja ni kuokota tu kama nini? Kama kumbikumbi tu aliyetolewa manyoya. Walimtesa na kuambia, wamemtoboa macho, wakamtoboa macho. Sitaki niendelee na hiyo habari, maana ni habari mbaya. Lakini chanzo ni nini? Password. Muulize jirani yako, bado na password? Glory to God, glory to God. Wangapi wana furaha jioni ya leo, asubuhi ya leo? Maana tumeanza kutabiri jioni, kumbe bado ni asubuhi. Hiyo ni dalili ya kwamba tuko salama, tuna uhakika na jioni, ndiyo maana yake. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada wakati wa taabu. Shetani kule anatamani kuangamiza mtu, anatamani kuharibu mtu, na mtu huyo ni wewe. Na alishaanza, maana alianza na kazi zako, alianza na biashara zako. Wengi waliokuwa na kazi sasa hivi wako chali. Wengi walikuwa na biashara zao sasa hivi wako chali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Inayofuata ni kali kuliko hiyo, inayofuata ni kali kuliko hiyo, inayofuata unaosema ni ya mwisho ni kurudi kijijini. Na ukirudi kijijini haufanikiwi, kwa sababu hawajasema tu sifanikiwi hapo. Maana yake lengo ni kukuloki na lengo ni kukuua kabisa. But if you understand today, I have the good news. You have to reject all the plans of the devil. Ni lazima tukatae kila mpango wa adui, tukae kwenye mpango wa Mungu. How many of you are ready? Wangapi wako tayari kwa mpango wa Mungu? Glory to God. Sijajua kama maombi ya leo utayaweza. Maana kuna maombi ya kuongozana, fuata hivi, leo haiko hivyo, lakini si kwamba ni maombi dhaifu, ni very powerful prayer. Hapa ninazungumza ili niamshe moyo, ili uanze kuloketi mwenyewe, maana mengine unajua mwenyewe, uanze kuloketi. Walioweka password kwenye tumbo, toa hiyo, restore hiyo, weka password ya kwako, ili shetani asizoe kucheza hilo tumbo. Lazima uwe na watoto wengi. Bwana asema kama mtu atanitumikia, hakutakuwa na aliyetesa wala wa kuharibikiwa mimba. You must have many children. Hallelujah. Nataka nipate mtu akiwa hapa anafunika macho, halafu anaanza kulizoom shamba lake, kwa nini alizae, halafu natupa bomu pale. Majini walioko pale wanateketea. Tunazo nguvu leo. Bwana asifiwe. Watu wengi Bwana aliwapa sharti la kutekeleza, shetani akawaondoa, wala sio Mungu. Maana Mungu ndo amekupa sharti. Kwa nini umeshindwa? Anasema siwezi. Aliyekufanya usiweze sio Mungu, ni pepo. Hasira zako zimekuwa kiasi gani? Anasema yani Mungu mwenyewe anaona. Mungu utaisha wewe, Wewe kalia hivyo hivyo tu. Yaani Mungu anaona, Mungu anajua kwa kweli. Wewe utaisha. Shike mkono mwenzako mwambie changamka. Acha maneno hayo. Yaani Mungu ana wewe, shituka haraka. Mungu anaona. Kwa unaonaje ukiumwa ugonjwa wa kufa? Yaani Mungu tu anaona mimi naumwa, utaondoka ujue. Lazima ushituke. Kwa shetani ili tuweze kushinda, lazima tuwe wababe. Na ili tuwe wababe lazima tuwe kwa Mungu. Halo? Lazima tuwe kwa Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Lazima tuwe kwake. Alafu ndio tuweke ubabe kwa shetani. Amesema mtampinga shetani naye atawakimbia. He must flee from us. Lazima kimbie. Kwa nini? Kwa sababu tunatisha. Kwa sababu tunatisha. Na tumeumbwa kwa jinsi ya kutisha. Sio kwamba shetani anatisha. No, mtu namba moja anayetisha duniani aliyeokoka. Huyo ndiye anayetisha. Sio kitu kingine, sio mchawi, hapana. Kingine ambacho watu wanafikiri kinatisha ni nini? Watu wanafikiri kitu gani kinatisha? Aliyetisha ni mtu aliyeokoka. Ninazo reference. Siongei tu kama maneno. Naongea nikiwa na reference. Aliyeokoka vizuri anatisha. Watu walidhani wanaweza kushindana na Elia kirahisi namna hiyo. Elia akawaambia ninyi hamnijui, natisha kuliko mnavyodhani. Akawaambia kama mnataka muamini, sasa sikiliza. Tafuteni ng'ombe, tafuteni na kuni na nini, wekeni hapo. Sasa ninyi iteni Mungu wenu. Kama mnadhani mimi ni mtu rahisi, iteni Mungu wenu tuone. Wakaita, kawatia moyo, msichoke. Inawezekana na kikao, ninavyomjua Mungu. Inawezekana amechoka, jana alikuwa na kazi. Inawezekana yuko mbali, endeleeni. Wakaomboleza, wakapiga makelele, wakajichana na mawe. Mungu wao 00000.000 nyingi tu. Elia waliyemdhani ni wa kawaida akawaambia, sasa sikiliza, wote mtulie ili muone. Nyie mlidhani mimi ni wa kawaida, nataka nimtambulishe Mungu wangu. Alipoita Mungu na ijulikane kuwa wewe ni Mungu. Mungu yule alijibu kwa moto. Alafu wakataka wakimbie, shika suruali we, tulia hapo. Wote wakauawa. Kwa nini? Kwa sababu wamecheza na mtu aliyedhani ni wa kawaida. Siku zingine walimfuata akiwa ameketi juu ya mlima Karmel. Wale watu wakadhani ni wakwenda kuokota kama panzi. We, mtu mwenye password yake haokotwi kama panzi. Nataka nitume taarifa kwenye ulimwengu wa roho giza, shetani na jeshi lako, hatuokotwi kama panzi, wala hayuko miongoni mwetu mtu yoyote, awe ni mwanamke, awe ni binti, awe ni kijana, hata kama amemwambia mtamuua, hatuokotwi kama panzi, hapana. Elia alipoona wale jamaa, jambo moja tu, akaamuru moto kawafuata tu pale, nikufuta tu mara moja. Aliyewatuma akapata habari, akamwambia natuma wengine na wengine tena, moto kafanyaje? Kafuta. We mtu wa Mungu, acha kabisa, wanatisha. Nina reference ya pili, mtu mmoja anaitwa Goliath na mwingine anaitwa nani? Daudi. Sasa aliyekuwa anaonekana na tisha, tukiwauliza watu wote Wafilisti na Waibrania wangetuambia anayetisha pale ni Goliath. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ni bouncer, giant. Yeye alikuwa ni mtu, ni jitu, kichwa chake tu ilikuwa kama hapa, hakuna mtu mwenye kichwa, labda unganisha vichwa vyote hapa ndio akiwe kichwa cha mtu mmoja. Ilikuwa jitu, yaani likinyanyua mguu tu hivi ni mzigo wa mguu, halafu lina mbavu, alafu likiongea taya tu ili utafikiri ni mbao za mlango, maana ni jitu. Macho kama kichwa cha maiki hivi, nikikutazama tunaweza ukahalisha kama ulikuwa una dalili. Kwa hiyo watu wote walikuwa wametaharuki, na tungewauliza wangesema anaitisha ni Goliath. Ni kweli, kwa sababu hata mkuki wake ulikuwa wa kilo kadhaa. Hebu fikiria, mkuki unakuwa na kilo kadhaa, kilo kadhaa, halafu ukirushwa unaenda, huo mkono wake tu, huo mguu wako haujafikia mkono wa huyo jamaa, ili paja au mapaja yenu hayo, labda wale kidogo wamejaliwa ndio unaweza kukaribia mkono wa lile jamaa. Just imagine. Nikikutazama tu si unazimia kabla hajaongea neno. Lakini watu wote waliamini ndilo linalotisha.
Hata mfalme aliamini hilo ndio linatisha, ndilo tishio. Hakujua kwamba katika Israel yuko mmoja anayetisha. Shangilia Bwana kwa makofi. Napenda nimtaje mtu huyo. Napenda nimtaje mtu huyo ambaye anatisha Goliath hamwezi. Nataka nimtaje. Hebu nikupe mtihani, mtaje mwenyewe. Unadhani ni nani? Umekosea. Mtu huyo ni wewe. Mtu huyo ni wewe, sio Daudi. Wewe umekosea. Ndio maana nasema Daudi ana nguvu. Hapana. Leo Daudi hayupo, ni mimi leo. Wafilisti wanaonitafuta, mimi Daudi siogopi. Yeye akaja na silaha yake, kombeo tu. Sisi tumezitengeneza zile, ni kamba tu ya kawaida, unaweka jiwe, haina hata shabaha, yenyewe unarusha tu. Lakini ile ya Goliath ilikuwa na shabaha. Na watu wengi walivyoiona walijua haina shabaha. Ndivyo wengi wanavyotutazama maombi yetu tulionayo, wanadhani hayana shabaha, wanadhani hayawezi kumwangamiza adui. We, yana shabaha. Si ni kutupa tu, alafu adui linamtafuta automatic. Kwa hiyo Daudi anakuja, alafu akaanza kutambiana kenyewe kadogodogo hivi, lenyewe ni pande la mtu. Inaambia hivi, wamenidharau kiasi gani? Yaani wameona haka ndo kakunitumia tupambane. Ulishaona pale kwenye bondia mashindano yale, si ndio? Wawili si ndio wanashindana? Unashangaa lipo jitu moja. Sasa hebu litokee kajitu ka fulani fulani, sema hivi hii ni dharau au hivi wako au mwenyewe anakuja ametanguliza wakati labda mwenyewe anakuja. Kumbe hakuna cha mwenyewe. Huyu huyu ndio mwenyewe. Daudi akasema mimi sasa ndio mimi. Wamempa na mavazi, akaambia achana na mavazi hayo, hayo mavazi achana nayo. I am well trained by God. Sasa watu wakaanza kuogopa, unajua bila mavazi haya wenzio wamepigwa, vaa haya, tumia silaha hizi, achana nazo, kwani hamniamini? Huyu Goliath nikabidhi mimi na kwenda kumfuta. Sasa Goliath alipomuona akaanza kuona kama wamemdharau. Hivi ninyi mna akili kweli? Mnanitumia huyu? Hii dharau ya namna gani? Akataka futa kwanza, sioni pa kupiga. Unajua mtaki kudharau vizuri. Hapa napiga wapi? Daudi anamwambia amenijia kwa nini? Kwa mikuki, kwa fumosi na nini. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu anajiuliza majeshi gani? Daudi anamwambia majeshi yule Mungu ambaye ninyi mmemtukana. Sasa jamani, najiandaa. Daudi tunakuombea lake, anazungusha tu hivi. Aliokota mawe ya kienyeji matano, alafu yenye utelezi kwa sababu yamekaa kwenye maji muda mrefu. Mawe matano yana maana yake kithiology. Okota mawe, alafu akachukua jiwe moja, alafu akaliweka mna, akazungusha. Halina hata shabaha eti kwa watu wanaojua silaha zile wanajifunza range. Yeye tu alipoachia tu namna hii, likaenda moja kwa moja pa, akaanguka kwa kusujudu. Manake Mungu atabaki kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Simama kwa miguu yako. Kama sio damu yako Yesu, na wokovu ningepata wapi? Kama sio
Kama sio damu yako Yesu,
Rabasaya, rabasaya. Ni mtandao mmoja huo. Ni mtandao mmoja. Rabasaya. Kenya moto. Haya, chomoka mwende. Chomoka mwende. Chomoka mwende. Wewe, haya. Moja kwa moja. Get out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hapo hapo hapo. Penya moto. Penya moto. Hatusumbui kushika mtu leo. Penya moto leo. Penya moto. Kama mna wenzenu mletane hapa. Kama mna wenzenu mletane hapa, mletane, mletane hapa. Tafutaneni, mletane hapa, mletane hapa. Ili mkienda mwende kwa pamoja. Hey, ya rabasika. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la mwachie tu, mwachie tu. Mwachie tu. Kwa jina la Yesu. Tunaona? Unaona wanavyotafutana? Mtandao mmoja unavyoletana, unaona hiyo? Unaona wanavyotafutana? Wanajuana mtandao mmoja. Penya moto! Penya moto! Penya moto! Penya moto! Penya moto! Hey, hiyo moto! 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 Penya moto! Penya moto! Haribu! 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 Wala msishike mtu. Haribu kwa jina la Yesu. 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 Ukiwa umefuatwa manake kama kemea, kemea, kemea. Moto, moto, moto. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Hao wanasambaa. Hao wanasambaa. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Wanaanza kwenda kinyume nyume. Wanaanza kwenda kinyume nyume, ndio staili yao. Hey, kwa jina la Yesu. Hao wameondoka. Kwa jina la Yesu. Glory to God. Wamesarenda, mshangilie Bwana. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Wale waliokuwa hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna ile mashambulizi ya visasi. Tukianza kuomba hivi kuna na wenyewe wanatuma nguvu zingine. Visasi vya adui. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Moto wa Bwana upite. Sio kazi yako. We are here to remove you out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Penya moto. Penya moto. Penya moto. Penya moto. Eh, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo. Hivyo hivyo ndio, wala sio dhambi. Kwani ni kosa? Wala sio dhambi. Penya moto. Hivyo hivyo. Unaona? Hey. Hey, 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 hey. Penya, penya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Rabashaka. Namna hiyo. Namna hiyo. Hapo wamerusha mishale sasa. Huyo amemrushia mishale sasa hivi tukiwa tunaomba. Haya, omba kwa nguvu kanisa. Usizubae ukiwa hapa. Tuko vitani, vita sio kawaida. Kwa jina la Yesu. Yes. Hey, hivyo. Moto, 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 moto. Naona? Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Jina la Yesu. Moto kwa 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 jina la Yesu. Penya moto kwa jina la Yesu. Na mchungaji njoo huko. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Hayo umekamatwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe, wewe unaona moto? Unaona moto? Unaona? Unaona moto? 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Come on. Mwokozi. Taji ya uzima. Tumevikwa taji ya uzima. Asifiwe Mwokozi.
Hamtaweza.
Ngoja Bwana Yesu atarudi. Baba asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Sikia hiyo? Nasikia hiyo?
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Oh, zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe Mwokozi.
Mwokozi.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Zimeshindwa na Yesu.
Baba, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Lazima mkubali tu. Sasa mtafanya, mtajinyonga. Anauliza, mtajinyonga?
Asifiwe Mwokozi.
Mnaweza kunisogelea? Hebu wachie tuone kama unanisogelea. Ona, wachie tuone kama unanisogelea, wachie tuone. Wachie tuone kama unanisogelea. Haya, sogea tuone. Sogea tuone. Mama mchungaji, wachie tuone kama unanisogelea. Eti hawakubali. Na ninyi mnasemaje? Kanisa mnasemaje? Umesikia hiyo kauli? Hamjajua ni taarifa anatoa shetani kule. Anasema hatukubali. Tunakubali lazima. Tunazima mipango yenu. Tunazima lazima tu. Tunazima. Itaendelea tu, ina nyimbo nyingi. Eti hatukubali, eti wanatuletea taarifa. Wanatuletea vitisho.
Shetani atafungwa gerezani. Oh, shetani atafungwa gerezani. Oh, shetani atafungwa gerezani.
Msirelax, hapa tuko kwenye vita. Anaweza kafa mtu hapa.
Asifiwe
Hapa wana hasira, hujasikia taarifa yao.
Na milele tutaimba haleluya.
Oh.
Milele tutaimba haleluya.
Wewe kemea pepo.
Milele tutaimba
Kemea hilo. Kemea hilo.
Yawe.
Kemea kwa bidii.
Asifiwe
Ukijikemea kwa piga hiyo. Wala usibembeleze. Piga. Mikono yetu ni mapanga sahihi. Mikono yetu ni mapanga sahihi. Ni mapanga. Chinja. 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 Vita imeongezeka. Amemwaga jeshi lake. Chinja. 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 Kwa moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hapo moto, moto, moto. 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 Hey. Piga pande zote. Kila mmoja awe askari. Kila mmoja awe askari. Piga hiyo. Piga hiyo sawa sawa. Kila mmoja awe askari. Kila mmoja awe askari. Kila mmoja awe askari. Piga usizubaa. Wametuma maskari na wao. Na sisi tumejipanga, tuko vizuri. Ya Yesu kusafisha kabisa. Glory to God. Nataka niangalie makamanda wangu kama wanaweza kazi. Acha piano. Mwachie pambane sahihi. Mwachie pambane na mambo ya maisha yake. Toka mwachie. Toka mwachie, mmeshashindwa. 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 Ona wanavyolalamika. Chinja. Haya, wachinje hao. Wachinje, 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 wachinje. Chinja, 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 chinja. Hao. Glory to God. Shangilie Bwana. Mwinue. Wewe mauti, mishipa Damu na maji umemiliki wewe. You, the spirit of death, we have authority in the name of Jesus. You evil spirit, roho ya kuzimu, wewe nakuja ukachezea mpaka na akili yake. Napeleka moto, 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 moto huo, moto, moto. Umeweka bezi kwenye tumbo, umeweka bezi kwenye tumbo, naweka moto kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama Rose, toa pepo hilo na kuamini unaweza. Jesus. Na Desiana, toa hiyo. Yeah. Hapa tuzoeze kila mtu kwa askari. Piga hilo. Piga hilo kwa jina la Yesu. Hilo, hilo, mwangalie kiti. Mwangalie tu kiti. Mwangalie kiti. Kwa jina la Yesu. Aya, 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 aya. Haya, moto, moto, moto. Kwenye miguu. Yes. Hao wanaomaliza nguvu wanakaa kwenye miguu pia. Penye moto. Penye moto. Kwa jina la Yesu. Pressure. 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 Chini pressure. Hapa. Chini pressure nakaa kwenye moyo. Hama hapa wewe. Hama. Toka. Na nguvu shetani zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Hebu karudisha nyuma kidogo, kaanze nguvu za shetani kushindwa na Yesu.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Rudisha nyuma kidogo. Hapo kwa wimbo hapo.
Nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Kubadilisha simu.
Na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu.
Haya. Sasa tunachelewa sasa. Mpaka mzima.
Na nguvu za mapepo.
Nione mtu anaimba kwa kumaanisha. Ukiziambia jini ambazo ziko ndani yako zinasikia. Huu wimbo unatakiwa auimbe mtu anayejielewa, anayejua anaimba nini. Alafu ufanye kwa maisha yako utaona kitu. Kabisa. Glory.
Bwana Yesu ndiye njia
Ya uzima.
Bwana Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe
Wote tumejaa nguvu za Mungu.
Yawe
Hey!
Iwe Mwokozi,
Ndio.
nguvu za majini
zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani
Baba na zimeshindwa na Yesu, na nguvu za majini zimeshindwa na Yesu.
Wacha wakae madhabahuni huko. Si wameenda madhabahuni, wacha wakae huko. Yo.
iwe Mwokozi.
Ndio. Wameamua kwenda madhabahuni kujisalimisha. Hapo kuna moto ambao hamtastahimili. Moto ulioko hapo mtashangaa. Wacha, acha, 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 acha.
Shetani atafungwa gerezani. Shetani atafungwa gerezani.
Atafungwa.
Shetani atafungwa
Mtindo huu atafungwa mikono nyuma na yes.
Baba asifiwe
Kwa mitindo wao.
Milele tutaimba
Ndio.
Haleluya,
milele tutaimba
haleluya,
Baba, milele tutaimba
haleluya, asifiwe Mwokozi.
Ndio.
Haleluya,
Ujiandae kukaribisha.
milele
Ujiandae kukaribisha.
haleluya.
Leo hatuna haraka leo. Kazi yetu ni hii. Hata kama kuna mchawi amefanya kitu chochote, hatuna haraka leo.
Siku moja atarudi,
Siku moja Bwana atarudi, moja Bwana Yesu atarudi, asifiwe Mwokozi.
Baba, Na damu
Ya Yesu, damu.
Ndio. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Baba mwema, asante, umetupa siku nzuri mno. Asante kwa sababu ni raha yangu kwamba walioitwa wameitika. Umetuhudumia Mfalme. Wengine wangetamani kuwepo, lakini mioyo yao iko pamoja nasi. Naondoa uhalali wa shetani kushinda dhidi yao kwa kisingizio kwamba hawajaja. Shetani ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, umetufutia doa baya sana. Watu wako sasa wanafurahia uzima na afya njema. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Endelea kuwafunika kwa uwepo na nguvu zako wakati wote. Baba Mungu, tumeshughulika na roho hii mbaya ambayo ni jambo kubwa ambalo lilikuwa limepangwa, sasa limedhibitiwa na limeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walio dhaifu miongoni mwao na watamkia uzima wote, Bwana wape kupona kwa jina la Yesu, wawe na afya njema. Nenda kawatokee kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Baba Mungu, kaonekane, biashara zao zikue kwa jina la Yesu, waone kukua kwa kila kitu walicho nacho. Nakemea na kung'oa roho ya udumavu katika jina la Yesu. Roho ya kudumaa, roho ya kufa kufa kwenye biashara ya mtu ninaikemea kwa jina la Yesu. Wako watu bidii yao ni nzuri, lakini adui kwa kiburi na jeuri yake ameenda kukamata biashara, ameenda kukamata kazi, ili mtu huyu apunguze kumpenda Mungu. Kwa mamlaka niliyopewa, taarifa hizi zimeshakuja. Kwa hiyo mapepo yoyote yaliyopewa kushughulikia biashara ya mtu huyu pale Ilala, kushughulikia biashara ya mtu huyu pale kwenye duka lake, popote pale, pepo uliotumwa wengine kwenye lile eneo ambalo upenda kulifanyia kazi, mnanisikia ninapotamka? Wewe pepo ambaye umeenda lile eneo nalofanyia kazi ili kupitisha na kupeperusha wateja, kwa jina la Yesu Kristo na kung'oa sasa katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukupige bila huruma katika jina la Yesu. Ulituma kupeperusha wateja, ulituma kupoteza fedha, ulituma kudhulumu wengine, akikopeshwa ndio hawalipi. Wewe roho ya kudhulumiwa, wewe roho ya dhuluma, popote Ulipo na kuita. Wako watu hapa wana biashara, wana kazi, lakini wakikopeshwa watu warudishi. Hiyo ni roho ya dhuluma. Wewe jini, wewe unani wewe? Kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, na kuapisha na kukutumia moto popote ulipo, kwa jina la Yesu. Na wapiga wewe naye peperusha wateja wengine, mnafunika mtu asionekane. Wewe jini, kwa jina la Yesu, napeleka kombora pale kwenye kazi ya mtu, napeleka kombora pale dukani, napeleka kombora kwa jina la Yesu. Watu hawa wana haki ya kufunguliwa, wana haki ya kubarikiwa, maana wanamtumikia Mungu aliye hai, wanamtumikia Mungu wala si miungu. Kwa jina la Yesu. Chini na kuapisha mara moja, nikimaliza kusema umeondoka. 1, 2, 3, out in the name of Jesus. Baba Mungu, ninatamka ongezeko kwa watu wako hawa. Waone ongezeko kwenye kazi, waone ongezeko kwenye hela zao, waone ongezeko. Wengi walio waaminifu ambao wanatii maagizo yako, hawajaacha kuwa waaminifu, ni waaminifu. Basi natamka ongezeko. Yale mapepo yaliyokuwa yanazuia ninayagaragaza mara moja chini kwa jina la Yesu. Sauti hii itaendelea kunguruma popote atakapokuwa, hata kama ameenda pwani akiwa kwenye kazi zake, itasikika sauti kiunguruma. Pepo akitaka kusogea atashangaa sauti na unguruma. Kwa wengi watakuwa wanapigwa mishale ya moto na watakuwa wanaanguka, watu watakuwa wakiendelea. Baba Mungu, kwa kuwa ni mwaka wa utimilifu, tunaona ni vema tuanze sasa mwezi huu. Baba, tuanze kuona utimilifu. Inawezekana. Watu wanajiuliza ni kwa njia gani? Watu wanajiuliza ni kwa mlango gani? Lakini neno lako ulilolifundisha kwao, watu wakilishika, wewe hufanya njia pasipo na njia. Na kutukuza Mungu, ninaambatanisha kazi zao na password za kiroho, kwa hivyo zitakuwa salama. Baba Mungu, pokea utukufu. Tutunzie watoto wetu, vijana wetu na binti zetu, wazee wangu wa kanisa na viongozi wote, mashemasi, wakuu wa idara. Baba, nitunzie kila mmoja awe na moyo wa huduma, kila mmoja awe na moyo na mzigo wa utumishi. Baba, kisha ukabariki kanisa, wote ambao umewapa sharti, adui asiwatoe, maana akiwatoa atawaweka mahali pa kuwaharibu. Kwa hivyo wape kupambana ili watekeleze hilo sharti. Mara moja utatenda yale ambayo ndiyo sababu kwa nini uliruhusu sharti. Na kushukuru Mungu, asiwepo anayehuzunika, asiwepo. Tulimwona Miriam siku zile aliitika kwa haraka na akasema, mwanangu shetani anamuonea, na kwa sadaka hii shetani akome, mwanangu awe mzima. Mwanaye baada ya kuonekana mgonjwa, lakini ugonjwa ule haukuwa sawa na namna ambavyo wengi wanaumia tunavyojua. Ameendelea kusoma, umeendelea kumtunza. Niseme nini kwako? Kwa watu waaminifu watakuona daima, naam, hautawaacha. Mkono wako na utakuwa na kila mmoja asikiaye sauti yako na kuitii. Baba Mungu, ikiwa nimesimama mbele zako namna hii, nashukuru namna ulivyoongea na mkutano. Sina cha kujivunia chochote, wala elimu haihusiki Bwana. Wewe tu Bwana ulikuwa hapa, umenena na watu, lakini umewaona watu, umewahudumia. Unastahili utukufu. Nitumie tena wakati mwingine kwa viwango vingine kwa ajili ya utukufu wako. Kanisa lako liongeze, si tu katika wingi kanisani, bali katika wingi kiuchumi. Baba Mungu, waongezeke. Natamka ongezeko. Roho ya kudumaa nimeikataa kwa jina la Yesu. Nakushukuru Baba yangu na rafiki yangu mpendwa, Mwokozi wangu, kwa yote haya niliomba, unasikia na ni mwaminifu. Kutenda kwako ni zaidi ya kuomba kwetu na kuwaza kwetu. Ninaomba nikiamini, nikiwa na furaha tele moyoni mwangu, nikibahatika kurejea nyumbani.
Zangu walioandikiwa mauti ikiwa imefutwa sasa, wakiwa na matumaini ya kuishi. Ninakushukuru, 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 ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Bariki sadaka hizi, ndiyo ishara ya ibada tuliyofanya, ndiyo ishara ya ushindi tuliyofanya, tuliopewa. Sadaka ikawe alama, shetani azidi kushindwa zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kisha watangulie kote wapitapo, pamoja na hasira za adui, lakini sisi ni wale tunaolindwa na Bwana, tutakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo, jina pekee tulilopewa. Ninaomba na kushukuru. Na wewe unayenitazama kwenye mtandao, amani ya Kristo iwe kwako. Pokea uzima, ikiwa ni hapo sebuleni ulipo ama uko kwenye gari, bara lolote ulipo, receive your miracle in Jesus precious name. Amen.